Hebu tushirikishe kidogo yale ambayo umeyaona ulipoingia ndani ya shirika kama mafanikio, lakini pengine mengine kama changamoto. Hebu tushirikishe hayo kwanza.
Kwa kweli ninaweza kuongea mimi kama nafasi ambayo nilionayo. Kwa kwanza nilipoingia kwangu nilikuwa na hofu kubwa, kwa sababu sikuwa najua kwanza nini maana ya kuwa kiongozi, na nimezaliwa hapa sasa, hawa watasema ninaweza kufanya nini? Kikawaida kwamba nabii hakubaliki nyumbani kwake, hata Yesu mwenyewe alimkataa. Lakini pamoja na hayo nikajua kwamba ni Mungu ndiye anayeongoza kila kitu.
Ndio.
Kupokea kazi mpya kwangu mimi kweli ni kitu ni kigumu sana. Kila kazi mpya huwa ninaogopa nitaweza kuifanya kadiri watu wanavyotaka kwa ufanisi basi.
Ndio.
Lakini mwisho wake huwa nasema basi Mungu ndiye anayeongoza, wacha nianze kazi. Nimeanza kazi tukisaidiana na huyo kiongozi ambaye amemaliza uongozi, amenionyesha kila kitu. Basi kwa kuwa kama kiongozi kweli kwangu ilikuwa sio rahisi. Na ukizingatia kwamba muda ule hawa mama zetu walikuwa wanaongea Kipoland, karibu nyaraka nyingi zilikuwa zimeandikwa kwa Kipoland.
Poland.
Kwa hiyo ilikuwa kazi kubwa kwanza uzitafsiri, mambo mengi sijui. Basi lakini hayo yote kwa msaada wa Roho Mtakatifu tuliweza kuyafanya. Kile kidogo ambacho tunakijua tulikiendeleza basi ili tuweze kwenda. Na kwa wakati ule bado pia hata watawa walikuwa bado sio wengi kivile, ni wengi lakini sio kivile. Lakini kwa sasa wanazidi kuongezeka, sisi tunafurahi. Maana kanisa ni watu, shirika ni watawa. Kama kusipokuwa na watawa, shirika haliwezi kuendelea.
Shirika hakuna.
Kwa hiyo kwa nafasi hiyo tunamshukuru Mungu, bado anatujalia miito, tunaendelea nao. Maisha yote yale kama kiongozi, magumu hayakosekani. Hata wewe kiongozi wa familia, baba, mama, magumu hayakosekani na changamoto zake, iwe padri, iwe askofu, hiyo ipo.
Ndio.
Lakini hiyo ukichukulia kwa mtazamo chanya, maisha yanakwenda.
Anakwenda.
Unaweza kuwa kiongozi, si watu watakao kupenda. Mwingine atasema huyu labda hiki, labda hiki, lakini tunaongoza sio kwa ajili ya kuangalia mwanadamu. Tunaongoza Mungu amekutuma kafanye. Ambacho mimi ndo namtanguliza hicho daima kwamba kama Mungu ameniita, yeye ameona kwamba nifanye kwa wakati huu, basi nafanya kadiri yeye anavyotaka. Na kwa sababu siko peke yangu, tuko na washauri, tuna mkuu wa shirika. Ninaposhindwa ninawauliza, ninawakimbilia. Na zaidi sana nakaa miguuni pa Yesu, yeye ndio jibu ya kila kitu. Basi kutoka pale napata nguvu, naendelea na maisha.
Tunafahamu magumu hayakosekani kama ulivyosema sister, ni kweli.
Ndio.
Na wapo wenye maneno waga wanakuwa wapo. Wao wachaguliwa ndo Mwafrika wa kwanza, Mtanzania wa kwanza, mzawa.
Ni kawaida. Ni kawaida.
Penyewe hapa jamani ndo huyo tena ameshika huyo. Lakini tunamshukuru Mungu kwa yote.
Ndio.
Lakini pia walau utushirikishe kidogo mbali na changamoto hiyo ya kiuongozi ambayo umeizungumzia, lakini tunafahamu wewe ni mwanadamu na wengi wamekuwa wakijaribu kuangalia hawa mapadri masista wanaishi vipi katika hali ya kutokuwa katika nini, katika jinsi ambavyo Mungu alituumba.
Ndio. Ndio.
Historia inatuambia uumbaji wa kwanza mwanadamu akaumbwa wa kiume akaumbwa wa kike.
Wa kike.
Lakini sasa hawa kwa nini wameamua kuchagua kuishi, yani wameamua kuishi wao, yani mimi naishi ni mdada naishi mimi, na mimi ni mkaka ni mbaba naishi mimi kuwa padri.
Mkondo huu. Ni Ndio, ndio.
Kwa mtazamo huu kwako unazungumziaje maisha haya?
Ndio. Maisha haya kwa kweli ni kama maisha yote yale. Kwa sababu kwanza anaita ni Mungu. Mimi ninaitikia. Sasa kama naitikia, naitikia kwa uhuru. Ukipenda kitu utaishi vizuri, usipopenda utaishi vizuri. Kwa hiyo kwa kuita kwangu nimeitwa nikiwa na mapungufu yangu. Nikiwa mwanadamu aliyekamilika, kwa sababu hata utaona hata kuwa padri au mtawa hauwezi kukubalika usipokuwa umekamilika. Yaani akili safi, mwili safi, kila kitu kiwe okay, ndio unapokelewa. Kutokana na ile, ili uweze kujishinda, utoe sadaka yako kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo changamoto zipo, watu wanaacha, wengine wanashindwa. Huu ni binadamu wa kawaida. Si hata katika ndoa watu wanakuwa wanasema wana nyumba ndogo, si? Ni kule kushindwa kuishi yale maisha adili. Tunashindwa kufuata ile njia kuu. Hiyo ipo, ni ubinadamu wa mtu pekee. Lakini kama maisha ni safi, ni mazuri na ninayapenda. Kama mimi sijajutia bado.
Na nafikiri kama mama mkuu wa shirika ninawiwa kukuuliza swali hili kidogo, natamani kufahamu. Umezungumza hapo kwamba wapo ambao wanaacha, lakini pia wapo wengine ambao wanaona hii njia siwezi kwenda nayo zaidi.
Ni kweli.
Lakini je, ndani ya shirika ukiwa kama mkuu wa shirika, tunafahamu zipo kesi mbalimbali, lakini Pengine tunajiuliza ikitokea sista imetokea amepata ujauzito, shirika linamconsider vipi? Je, tunaendelea naye huyu mtu au tayari ameingia katika dosari?
Hapana, kwa kweli kwanza hata sheria ya kanisa tu haikubali. Na hata katiba yetu haikubali. Na hata katika hali ya kawaida anayekuwa mtawa amejinyima ndoa, ameacha mume, ameacha watoto ili amtumikie Kristo. Sasa unapokuwa umepata ajali kama hizo, unaweza kusema kama ajali, sio?
Ndio.
Pale ni moja kwa moja itafuata taratibu ya uondolewaji wa yule mtawa ili akaishi mtindo mwingine wa maisha ambao yeye ameuchagua. Kwa hiyo huwa anashauriwa, hapa ndugu, hapa huwezi. Kwa hiyo chagua njia nyingine ya maisha ili uweze kuishi kwa amani na furaha. Hii sio tu njia yako tena. Kwa hiyo kuna taratibu huwa zinafuata, alafu sister anaondolewa na kuwa raia wa kawaida, anaendelea na mtindo wa maisha.
Anakuwa raia wa kawaida. Kwa mapadri naona iko tofauti kidogo.
Sababu
Kwa mapadri naona ni kwamba padri atabaki kuwa padri milele. Yaani hata kama kanisa likaamua kwamba kutokana na haya na haya basi tutakufungia huduma za utoaji sakramenti kama padri, lakini bado yeye anabaki kuwa aha, kwa kuna tofauti.
Yeye ni mpako wa Bwana. Utofauti wake.
Ila kwa masista ni kwamba ni nadhiri.
Sister, hizi ni nadhiri. Sisi ni nadhiri tu, ni ahadi.
Kwa hiyo kuna nafasi ya kwamba anaondolewa katika hali ya kuwa sista.
Kuna nyakati nyingine makosa kama hayo unaondolewa. Yaani tena kuna taratibu zake za haraka kabisa. Ila kuna makosa mengine inabidi mshauriane. Kwa sababu kuna mwingine anashindwa kufuata taratibu za maisha ya shirika, lakini pengine yeye hajielewi au pengine anajielewa.
Anashindwa kusali.
Kwa hiyo huwa anasaidiwa kushauriwa ili atafute mtindo mwingine wa maisha ambao utamfaa. Vinginevyo basi inaweza kuwa ni vurugu katika maisha yale ya jumuiya. Unajua maisha ya jumuiya ni watu kutoka nchi mbalimbali, makabila mbalimbali, tamaduni tofauti. Kuyaweka pamoja sio kazi rahisi. Kwa hiyo sasa pale tunaangalia ili tuwe na ile roho moja ya shirika na imani moja kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kutafuta utakatifu na utakatifu wa wengine.
Kabisa. Asante sana, umenijuza vizuri sana sister.